Lakini nataka niwaambie mimi nawapenda. Mimi nawapenda. Sikia, mimi number 1 napenda Mungu sana. Si useme amen. Ambia jirani yako Bishop anapenda Mungu. Mimi number 1 napenda Mungu sana. Alafu number 2 napenda huyu mama sana. Alafu number 3 nawapenda sana. Nyinyi namba? Nyinyi namba? Mungu namba? Mke wangu na watoto? Mungu, alafu nyinyi? Ambia jirani yako sisi namba 3. Na imagine number 1 anapatanga zawadi. Number 2 anapatanga zawadi. Number 3 pia anapatanga. Number 4 hapana, hakuna. Number 4 anampigia makofi. Hallelujah. Sasa nataka turudie tena. Mimi nampenda Mungu sana. Napenda mke wangu na watoto wangu sana. Alafu napenda nyinyi. Ambia mwenzako Bishop penda sisi. Ongea kama mzungu, Bishop penda sisi. Bado unafunga mdomo yako hiyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Pastor kama uko na microphone. Nataka umekaa tu hivyo, tupatie tu worship ya pole pole. Na wimbo sema ati simama. Oh, inuka. Jitie nguvu. Simama. Aya, wewe cheza tukufuate sasa. Anataka kucheza off key.
Msaidizi wako ndani yako.
Aya, cheza sasa. Cheza. Bado ni off key. Ndugu, cheza kwa sauti ndio tufuate wewe. Na usicheze minor, cheza major sasa. Cheza major ndio unaona. Unajua msaidizi wako ndani ya inuka, inuka. Simama. Wacha tukaribisha ndugu wetu, karibu sana. Amen.
Msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka, jitie nguvu,
Simama.
simama,
Ushindi.
ushindi,
Tawala.
tawala,
Una kibali.
msaidizi wako ndani yako.
Inuka.
Inuka, jitie nguvu,
Simama.
simama,
Ushindi.
ushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo na mamlaka niliyopewa na Mungu na mafuta yaliyo katika madhabahu haya, nataka tumuombee Huyu ndugu na Mungu ataandamana pamoja naye. Nataka upako wa Mungu ulio katika madhabahu haya utaandamana naye, na popote atakapoenda apate kibali, chochote atakachokifanya na kibarikiwe. Na unaona ni mtu ako tayari, ni mwanajeshi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa mwanajeshi, huyu alikuwa si ati mchezo, alikuwa mwanajeshi na akawacha, aliwacha hakuretire, aliwacha akuja amtumikie Bwana. Na sasa tukipata watu kama hawa ambao wana moyo wa kumtumikia Mungu, si ni vizuri wapendwa? Si ni vizuri wapendwa? Kwa hivyo nataka tumuombee na tumwachilie. Biblia inasema nendeni kote ulimwenguni. Sisi mimi mwaka jana tu tumeenda Tanzania na Rwanda. Uganda tulipita tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaenda Uganda na tukapostpone. Na safari yetu Malawi iko tayari. Mwambie mwenzako Malawi iko karibu. Mimi naenda Malawi, sikudanganyi. Naenda Malawi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka kuombea kola hii na iweke wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, ndugu huyu atakapovaa kola hii, wacha impe kibali mbele ya watu, impe kibali mbele zako Bwana. Chochote atakachonena wacha kikutukuze wewe Bwana. Ni asante, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haya, haya, tuimbie Bwana, tuimbie nani? Wewe tuimbie Wimbo wa kuabudu kwa polepole. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya. Haleluya, hosana. Inamisha kichwa chako. Hebu chukua dakika mbili muombee ndugu wetu. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya mtumishi wako. Bwana, anapovaa kola hii, sio picha tu, sio nguo tu, Jehova. Wacha neema yako ishuke juu ya maisha yake Bwana. Mungu onekana katika maisha yake na katika huduma yake. Nakemea mapepo ya kuja kinyume na huduma yake. Ninaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja ngome zote za ibilisi ya kuzuia injili isihubiriwe, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana unatawala. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Atapiga magoti sasa. Pasta mmoja kujeni sasa tuombee mtumishi wa Bwana. Haleluya. Pasta Situko karibu sana. Mama kanisa njoo. Karibu mama, karibu sana. Sana Bwana. Oh, haleluya. Oh, haleluya, Bwana.
Ninaweka wakfu mtumishi wako napomvalisha kola hii. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mafuta yako mabichi yamwagike juu yake sasa. Your anointing be upon him now. We break all the yokes upon his life. Ninaachilia mafuta sasa, naachilia neema yako sasa, naachilia kibali chako sasa. Baba, tembea pamoja naye, mpe kibali mbele ya watoto, mbele ya wakubwa, mbele ya wazee, mbele ya wafalme, mbele ya watawala, katika jina la Kristo. Mapepo hamna nafasi, tunamvunja sasa, tunakemea sasa mapepo ya laana, mapepo ya kuzuia, mapepo ambayo inakaa kama ngome, tunakuvunja sasa, ondoka sasa katika jina la Kristo. Tawala maisha yake Baba, ni asante. Tunamweka wakfu sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwombea, nimeona Roho wa Mungu ameshuka. Sasa sisi hatuna wengine, tunatangaza shamba la Bwana ni kubwa, watendakazi ndio wachache. Na ndio hao sasa watendakazi wameongezeka. Sio, mshangilie Bwana. Nataka tu hawa wapendwa watamsalimia, mwende mkae, alafu yeye atazungumza kidogo tu, alafu mimi nihubiri, nisome neno na itakuwa ni vizuri. Amen. Msalimieni tafadhali. Amen. Asante. Asante sana. Amen. Thank you. God bless you so much. God bless you so much. Asante sana. Asante sana. Amen. Amen. Asante. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Si tumpatie kanisa, si ndio? Eh? Ai, yaani mnasemaje? Si tumpatie kanisa? Mbona mnaitika na uvivu uvivu? Halo, asante. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu nasifiwe. Bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu. Mungu ni mwaminifu. Ukiwa unatembea katika njia nzuri na njia ya upako na njia ya unyenyekevu, na Mungu anakuinua. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mwanzo, Pastor Mocho, unaweza kutusomea kidogo tu mstari wa kwanza na wa pili. Wakolosai 3 kuanzia penye 1 hadi 2 hapo.
Okay, naweza nikasoma kwa Kiingereza na kwa Kiswahili pia. If ye then be risen with Christ, seek those things which are those above, where Christ sitteth on the right hand of God. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. In English, set your affection on things above, not on things on the earth. Yafakirini ama yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe. Jinsi askofu amemwambia, mimi nilikuwa na askari wa chini. Amen. Niling'ang'ana sana, nikaenda nchi za ng'ambo. Nilienda Europe mara yangu ya kwanza nikiwa na miaka 25. Amen.
Amen.
Na nikarudi, nikaenda tena nchi zingine na nikarudi. Na nilipoona kwamba niko na wito ya kufanya kazi ya Mungu, mimi nilistaafu ile inaitwa voluntary early retirement. Amen.
Amen.
Na nikaamua kwamba kazi ya Mungu Mungu aliyonipa Baba nitaifanya. Amen. Na mimi hapa si mgeni. Ama kuna mtu ameona mimi mara ya kwanza? Natumai mlikuwa hapa wakati nilikuwa hapa. Madhabahu haya yamenibeba sana. Sana. Na sitawacha. Amen. Sitawacha kufanya kazi ndani ya madhabahu haya. Maana Mungu amenipa kibali ya kufanya kazi hiyo. Na hiyo kazi sitawacha. Amen. Kwa ile umri niko nayo saa hii, mimi ninafanya tu kazi ya Yesu.
Amen.
Sitaki kazi nyingine na sitaki kuandikwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama nilikuwa nimeandikwa, mimi niliwacha hiyo kazi. Sasa mimi nafanya kazi ya Mungu. Amen. Kwa hivyo mimi nasema asante Baba Askofu, wewe ni baba wangu wa kiroho. Nibebe. Amen.
Amen. Asante.
Nibebe kwa wito ambaye Mungu alikupa. Wapendwa, mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Abariki nyumba zenu na familia zenu, na munibebe pia kwa maombi. Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Asante.
Majina yangu kwa wasionijua, mimi naitwa Mchungaji Esekon Paul. Mimi ndio mahali askofu anasema alienda juzi. Mimi natoka sehemu za Loima, sub county ya Turkana County. Huko ni nyumbani, huko pia ni nyumbani. So nikiwa huko kazi ya Mungu itaenda mbele.
Amen.
Nikiwa huko kazi ya Mungu itaenda mbele.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante. Makofi. Amen. Amen. Bwana bariki sana. Kwa haraka wacha tusikie neno la Mungu na tunaahidi ndugu